Unayekuwa unatafakari neno ya Mungu, meditation, unasoma neno ya Mungu. Na namba 5 tukasema lazima uwe na sifa ya kujitenga. Kuna wakati mmoja unaacha kila kitu. Biblia inasema Musa alipotoa taifa ya Israeli Misri, Egypt, na walipotembea siku 40 akafika mahali akasimamisha safari. Anaacha akiwa rais, anaacha akiwa nabii, anaacha akiwa leader, lakini anaacha hawa watu wote kwa siku 40 kwa sababu anaenda kusema na nani? Na Mungu. Anajitenga. Kwa mtu wa Mungu anahitaji kuwa na muda mwingi na Mungu kuliko kuwa na muda mwingi na watu. Unapokuwa muda mwingi na watu unapungukiwa, lakini unapokuwa muda mwingi na Mungu unaongezewa. Sasa ukiwa na hii mazingira tano, kwamba unapatikana kila wakati kanisani, kwamba wewe ni muombaji, kwamba wewe unafunga, kwamba wewe ni msomaji wa neno, na wewe ni mtu unachukua retreat, unajitenga tu kwa ajili ya kuwa na Bwana. Watu wapende wasipende, mapepo ipende isipende, dunia ipende isipende, Mungu atasema na wewe. Sasa jana tuliona njia ya kwanza, tukasema Mungu katika kuongea na sisi anatumia njia saba rahisi nyepesi, na anatumia njia saba ngumu. Sasa tukasema tuanze na njia rahisi ile Mungu anatumia. Tukasema njia ya kwanza Mungu anaongea na sisi. Mungu anaongea na sisi kupitia neno yake, mahubiri. Na tunapokuja kanisani, watumishi wa Mungu wanapohubiri ama wanapofundisha, Mungu anaongea na sisi. Na unaweza ukuta kabisa kila kitu huyu mtumishi wa Mungu yuko anaongea, unakuta ni life yao. Na ndio tukasema tunashauri watumishi wa Mungu wasirizike na experience. Tunashauri watumishi wa Mungu wasirizike na maandiko wako nayo, kwa sababu Paulo anamwambia Timotheo, tuwape watu chakula kwa wakati inaofaa. Lazima mtumishi wa Mungu anaposimama kuhubiri awe na neno si yake, lakini iwe neno Mungu amempatia kwa ajili ya kanisa. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema mtasikia neno langu na neno langu litafanya nini? Litawaponya. Neno linaponya, neno linakomboa, neno linaokoa, neno linabadilisha, lakini lazima iwe ni neno ya nani? Ya Mungu. Isiwe neno ya mhubiri, lakini iwe neno ya Mungu. Kwa hiyo mtu kabisa mwenye anahitaji kuwa na sifa tano sana ni yule mtu yuko naongea kwa niaba ya nani? Ya Mungu. Kwamba kila nitasimama nisisimame na maneno yangu, kila nitaposimama nisisimame na ujuzi wangu, lakini nisimame na kile Mungu anasema. Sasa tutaenda kuona leo sifa ya pili, na hii Mungu ameniambia, ameongea na Mungu. Ninaposema Mungu anasema ni rema, kitu kwa wakati. Niliongea hii kitu lakini Mungu akaniambia sikuongea very deep. Njia ya pili, Mungu asa ongea sana na hii kanisa kwa sababu ni kanisa changa, na Mungu aweze kutumia sana lugha ngumu kwa mtoto mchanga. Mtoto mchanga apewe chakula cha watu wazima, anapewa maziwa. Na Mungu kama anajua ndio unaokoka, ndio uko unakomaa, utataka kuingia kuviti deep, aweze kuongea sana na wewe kwa lugha ngumu, itakuchanganya. Ataongea na wewe kwa lugha rahisi. Na hii lugha rahisi ya pili Mungu anaitumia sana kwa watu wote. Nehemia sura ya pili mlango wake wa 12 mpaka 13. Yes, utaanza nafikiri kuanzia saa 11 mpaka 13. Nehemia sura yake ya pili mlango wake wa 11 mpaka 13. Tutasimama sote tusome neno hilo.
Nehemia 2 sura mstari wa 11 mpaka 13. Imeandikwa, basi nikafika Yerusalemu,
Nikafika Yerusalemu,
nikakaa huko muda wa siku 3. Kisha nikaondoka usiku, mimi na watu wachache pamoja nami, wala sikumwambia mtu neno hili alilotia Mungu moyoni mwangu nilitende kwa ajili ya Yerusalemu. Wala hapakuwa na mnyama pamoja nami, ila mnyama yule niliyempanda mwenyewe. Nikatoka nje usiku kwa njia ya lango la bondeni, Nikashika njia iendayo kisima cha joka.
Simamia hapa kwa ajili ya kukomboa. Tutatulia. Nataka kuambia njia ya pili rahisi sana Mungu anaongea na watu. Mahali tumetoka kusoma maandiko matakatifu katika kitabu ya Nehemia sura ya 2 mlango wake wa 11. Hii andiko imetoka wapi? Israeli Mungu aliwaahidi, ambia hiyo nchi nimewapatia ya asali na maziwa, mtapokuwa kwa hiyo nchi mkifanya vitu sawasawa na mapenzi yangu, kila siku mtakula asali na maziwa. Lakini mkiwa kwa hiyo nchi mnaniacha mimi, nitatuma maadui, watawapiga, watawatesa na watawafanya kuwa watumwa. Na wakati wa Nehemia taifa ya Israeli ilikuwa taifa hasi, waliasi, wakaenda kinyume na maneno ya Mungu. Na walipoenda kinyume na maneno ya Mungu, unajua katika kuasi watu wanapata idea. Unaelewa? Na idea ya mtu inaonekana tu ni nzuri. Walipata hiyo idea, wakaona wafanye hiki, wafanye hiki, wafanye hiki. Lakini mwisho ya siku hiyo idea zao zote zikawapeleka mbali na nani? Na Mungu. Na Mungu akatuma maadui Israeli wakaja wakapigwa. Na walipopigwa wakawashughuliwa kwa mfumo mbili. Wamoja wakawabeba mateka wakawapeleka nchi ya kigeni. Wengine wakawaacha kwa nchi wanaekea governor, lakini mwenye si Muisraeli. Kwa hiyo wengine wakabaki watumwa hapa katika hiyo nchi, na wengine wanabebwa watumwa nje ya nchi ya taifa ya Israeli. Na nakwambia utumwa ni kitu mbaya kupita kila kitu. Kwa sababu sifa kubwa ya mtumwa, kazi yote anafanya haifanyi kwa faida yake, anafanya kwa faida ya nani? Ya bosi wake. Na tuseme mtu akiwa mtumwa wa pombe anafanyaka kazi, mshahara yote inaisha kwa kunywa nini? Pombe. Ni mtumwa, ni slave, kwamba anaajiriwa mahali, anafanya kazi mahali, lakini hiyo pesa imsaidi ni pepo ya nini? Ya ulevi ndio inatupia hiyo pesa. Kosa pesa lakini usiwe mtumwa. Kosa chochote lakini uwe free. Na Yesu anasema nimewafanya kuwa huru na msiwe mtumwa wa kitu ama wa mtu yeyote. Lakini walipoenda katika nchi ya kigeni, Nehemia yeye hata alibebwa utumwani akiwa kwa nchi ya kigeni, alimuogopa nani? Mungu. Na Biblia inasema macho ya Bwana inatembea usiku na mchana dunia nzima, kutaka kuokoa wenye nini? Wenye haki. Na kwa sababu Nehemia alimuogopa Mungu katika nchi ya kigeni, Mungu ndio anapeana kibali. Mungu akikukataa, kibali inafanya nini? Inatoka. Kila mahali hakuna mahali wanakukubali. Kila mahali hakuna watu wanakutaka. Nehemia akapata kibali, na kibali alipata akakuwa anatumika katika nyumba ya mfalme, na kazi yake ilikuwa kumpatia mfalme nini? Chakula. Ukishapata kazi kwa ikulu tu, upende usipende, kazi ya aina yote, wewe ni nani? Ni tajiri. Hata tu kufuta ukuta, kama ni kazi unapata tu ikulu, mara moja wewe ni nani? Tajiri. Lakini hata Nehemia sasa alikuwa tajiri. Unajua kibinadamu kila mtu anatafuta kwa ajili yake. Nehemia tayari alikuwa na magari. Nehemia tayari alikuwa na mashamba. Nehemia tayari maisha yake ilikuwa mzuri. Na ingekuwa sisi wa Kristo wa kisasa, ilikuwa ni usiku tu kulamka, asante Bwana, rashaka Baba, na kubariki kwa kuwa na nyumba nzuri, na kubariki kuwa na gari nzuri, na kubariki kuwa na alikuwa tu wa kushukuru. Lakini hata Nehemia alikuwa na maisha mazuri. Mlango wa 12, Nehemia sura wa 2, Nehemia Mungu aliweka mawazo ndani ya nini? Ya moyo wake. Njia ya pili rahisi sana, Mungu anaongea na sisi. Mungu analeta mawazo. Unisikilize. Nehemia anaongea vizuri, eh? Maneno, mawazo Mungu aliweka ndani ya nini? Ya moyo. Kuna mawazo yanatoka ndani ya moyo na kuna mawazo yanatoka wapi? Kwa akili. Kwa nini ndani ya moyo? Roho Mtakatifu haiko kichwani. Roho Mtakatifu iko ndani. Akasema mawazo, hata alikuwa anakula vizuri, anavaa vizuri, anatembea vizuri, lakini Mungu akawekeza mawazo ndani ya moyo wa nani? Wa Nehemia. Na mawazo gani Mungu aliwekeza ndani ya moyo wa Nehemia?
Hata akiwa kwa nchi ya kigeni, asubuhi, mchana, jioni, usiku, Mungu akaweka ndani ya moyo wa Nehemia afikirie kwao, afikirie mji wa kwao wa Yerusalemu, afikirie ndugu zake waliobaki kule wapo katika hali gani. Kwa hivyo njia ya pili Mungu anaongea na watu, anaongea kupitia kitu inaitwa nini? Mawazo. Lakini nianze kutofautisha. Mtu anapokea mawazo tatu kila siku. Kuna mawazo ya kwanza inakuja kwa mtu, mawazo ya Mungu. Kuna mawazo ya pili inakuja kwa mtu, mawazo ya kishetani. Na kuna mawazo ya tatu inakuja kwa mtu, mawazo ya kibinadamu. Yote inakuja. Lakini tofauti ya mawazo ya Mungu, mawazo ya shetani na mawazo ya kibinadamu, maybe ya kwanza hamtashika. Mawazo ya Mungu inakuja ndani ya moyo, ni kitu inakuja, inatoka au kupanga au kufikiria. Mungu anaileta. Nehemia anasema mawazo Mungu ameweka ndani ya moyo wangu, sikuwa jaambia mtu yoyote. Lakini mawazo ya shetani na mawazo ya mtu inakuja hapa kwa akili. Na acha nianze kukuonesha hapa. Nehemia amepata mawazo. Mawazo ya Mungu ina sifa mbili kubwa, na mawazo ya shetani ina sifa moja kubwa. Na kutokana na sifa moja kubwa ya mawazo ya binadamu na ya shetani, watu hukimbilia kufanya mawazo ya kibinadamu au mawazo ya kishetani. Na kutokana na ugumu ya mawazo ya Mungu ina sifa ngapi? Mbili, lakini ikiwa na matokeo ngapi? Tatu. Mawazo ya Mungu ina sifa mbili, lakini ikiwa na matokeo ngapi? Tatu. Mawazo ya shetani ina sifa moja, lakini ikiwa na matokeo ngapi? Mbili. Mawazo ya Mungu anapoileta kwetu ina sifa mbili, na ndio watu hawako tayari kuifanyia kazi. Nehemia hapa amepata mawazo kwamba aende kukomboa taifa yake ya nini? Ya Israeli. Ni mawazo mzuri sana. Ni kama Mungu alete kwa mawazo yako, kuna shauku familia yako ifanye nini? Iinuke, ndugu zako wote wakuwe na maisha mazuri, wazazi wako wakuwe na maisha mazuri, familia yako ikuwe. Ni mawazo mzuri. Hii ndio Nehemia alipata. Lakini hatari ya hii mawazo ya Nehemia ina hatari mbaya, kwamba waliosababisha Waisraeli wakuwe kwa mateso ni yule mfalme Nehemia anafanya nini? Anamtumikia. Kwa hiyo Waisraeli wako watumwa wa mfalme yule Nehemia anamtumikia. Kwa hivyo yoyote anataka kuwafanya Waisraeli wakuwe wazuri, kwa hiyo anataka kujifanya rebel na huyu mfalme. Kwa hiyo atapoeleza hii mawazo inapita ngapi? Mbili. Akikosa tu kibali kwa mfalme, anafungwa mara moja, anauawa mara moja. Unajua mawazo ya Mungu iko na upande positive na mawazo ya Mungu iko na upande nini? Negative. Na kila asubuhi, kila mchana, kila jioni na kila usiku shetani atakuwa anaonyesha upande nini? Negative, kwa sababu usisubutu kuifanyia mawazo ya Mungu kazi. Lakini uzuri ya mawazo ya Mungu hata ina picha mbili, lakini ina sifa tatu. Biblia inasema Warumi 12 mstari wa 2. Biblia inasema tusifananishe sawasawa na watu wa dunia. Watu wa dunia bila anawaza mara moja. Anasema lakini tuweze kugeuza nia zetu katika kufikiri, kusudi tupate kutambua mapenzi ya nani? Ya Mungu. Na mapenzi ya Mungu ina mambo ngapi? Tatu. Ndio mzuri, ya kupendeza na iliyo kamilifu. Mawazo ya Mungu ina mambo tatu. Number 1, ndio nzuri, hata kwa macho yako yaonekane uzuri yote, ndio nzuri. Number 2, mawazo ya Mungu kwa macho yako hata kama ipendeze, ndio ya kupendeza. Number 3, mawazo ya Mungu ndio nzuri, hata uelewe, ndio ina ukamilifu, kitu best. Lakini hukumu ya kufuata mawazo ya Mungu iliyo nzuri, ya kupendeza na kamilifu, tatizo mawazo ya Mungu ina upande positive na una upande negative. Sasa kila asubuhi unapotaka kusubutu kufuata mawazo ya Mungu, Shetani anakuonesha upande nini? Negative. Nianze kuonesha sifa moja, mfano mmoja. Waisraeli wanaenda kwa vita, na walipofika kule kwa vita, mfalme Sauli, mkuu wa majeshi Abneri na ndugu yake na Daudi ni wanajeshi wa Goliati alipojitokeza, kama anasema mtoe mtu upande wetu, mimi nikumpiga nyinyi mtakuwa watu moja, na yeye akinipiga mimi nyinyi sisi tutakuwa wanani? Watu moja. Analeta mawazo ya kishetani. Mawazo ya shetani ni ya kutisha, kutisha watu. Na Mungu akaweka mawazo mazuri kwa moyo wa mfalme nani? Sauli. Wakati Goliati tu alijitokeza, mara moja Mungu akaleta mawazo mazuri kwa moyo wa mfalme Sauli. Sauli akasema naye upande wake, yeyote atajitokeza kwenda kupigana na hii jitu na akimshinda, wale watu watakuwa watumwa wetu. Number 1, nitapatia yeye binti yangu akuwe nani? Mke wake. Kwa hiyo atakuwa prince. Kuna mama iko hapa kati ya wana, iko kwa period na ameanza kuapia siku moja, ni inauma sana. After service ataniona pale, taomba naye. Sasa Biblia inasema mfalme Sauli akaleta mawazo, na yeye ni mawazo Mungu anaweka ndani ya moyo wake kusudi washinde hiyo vita, kwa sababu Biblia inasema Waisraeli ni washindi na zaidi ya wanani? Washindi. Sasa yeyote atakayejitokeza kumpiganisha Goliati, mimi na akimpiga Goliati tapatia binti yangu. Au na unajua ukisha kuwa prince una uwezo ya kuwa mfalme, na ndio maana Daudi aligeuka kuwa nani? Mfalme. Kwa sababu utawala wa kifalme haiendi kwa familia nyingine, ni familia ya kifalme tu. Sasa Daudi siku tu alichukua binti ya mfalme Sauli, alitoka kwa familia ya kawaida akaingia katika familia ya nini? Ya kifalme. Namba 2, Mungu akasema, Mungu akapitia kinywa ya mfalme Sauli akasema namba 2, kwa sababu tayari huyu mtu atakuwa prince. Wanaolipa ushuru ni wananchi, si wenye nini? Sio wenye nchi. Watawala walipe ushuru, wale wanatawaliwa ndio wanalipa ushuru. Anasema akimpiga tu anachukua binti yangu, familia yake yote haitalipaka tena nini? Ushuru. Mawazo mzuri ya Mungu. Namba 3, Biblia inasema na nitamfanya mmoja wa wakuu katika jeshi yako. Mawazo ya Mungu iko pale na ina benefit, kwa sababu mawazo ya Mungu ina vitu ngapi? Tatu. Ni nzuri, ya kupendeza na ndio kamilifu. Nauliza, Daudi alipoifanyia, maisha ya Daudi iligeuka kuwa mzuri? Maisha ya Daudi ilipendeza na maisha ya Daudi ilikuwa kamilifu. Kila kitu kwa maisha ya Daudi kilienda sawa. Lakini kwa nini watu walikaa siku 40? Mawazo ya Mungu iko hapa, mtu ajitokeze apigane na Goliathi. Lakini siku 40 hakuna mtu anajitokeza kupigana na hawa wote wanaogopa, ni wanajeshi, ni majenerali, makanali, makapteni, meja, wote wako na wapigana vita ya aina mingi, lakini wanashindwa kujitokeza kwa sababu kila asubuhi, kila mchana, kila jioni Goliath, shetani alikuwa anaonyesha picha negative ya Goliath. Goliath alikuwa na sifa mbili. Sifa ya kwanza, ameanza vita akiwa nani? Mtoto, na sasa ni mtu mzima. Ukiona mtu ameanza kitu kuanzia utoto mpaka afike mtu mzima, sifa anayo, ana kitu inaitwa nini? Uzoefu, ana experience. Na ndio mnaona anafundisha bila Biblia, bila karatasi. Kando ni mwito, kando ni utumishi, kando ni huduma, lakini nina uzoefu kwa muda nini mrefu. Mtu ana uzoefu, hata kazi yote ukiomba kwa serikali wanauliza una uzoefu wa miaka ngapi? Hawataki uje ubahatishe, uje ujifunzie kazi kwa ofisi yao. Wanataka mtu mwenye anajua. Sasa watu wote lakini pia upande wa Israeli kulikuwa watu wana uzoefu. Lakini sifa ya pili ya Goliati ndio ilisababisha mawazo ya Mungu aliweka kwa moyo wa mfalme wa Sauli Ikose kufanya nini? Kazi. Hakuna vita Goliati alipigana na akapigwa. Na ndio ilimpa kiburi kujitokeza. Kadri ya uzoefu, yeye vita yote amewahi kujaribu kujitokeza, anapiga. Na ndio akapata hiyo kiburi, akasema mtoe mtu upande wenu, mimi najitoa. Tayari anajua yule atatoka upande wa kule ni marehemu, ni zabihu, ni sacrifice. Na kila mwanajeshi alipoona hii sifa ya pili, hii mawazo ya Mungu ikakosa kufanya nini? Kaa. Kila asubuhi Mungu huleta mawazo mazuri ndani ya moyo wetu. Mchana Mungu huleta mawazo mazuri ndani. Ukishaona tuko na mawazo mazuri, lakini unaona hakuna hiki, hakuna hiki, hakuna hiki, unasema nitaifanya mwaka kesho, ujue ni mawazo mazuri ya Mungu. Shetani iko na kuonesha usijaribu. Mawazo yote ya Mungu na upande positive, na mawazo yote mzuri ya Mungu ina upande nini? Negative. Lakini ukipuuza upande negative, unapata matokeo ngapi? Tatu. Hiyo mawazo inageuka kuwa nzuri, inapendeza na inakuja kuwa kitu kinini? Kikamilifu. Daudi mwenyewe alizaliwa kwa familia maskini, hakuzaliwa capital city, hakusoma. Katika hiyo familia maskini baba yake na hawakuwa nampenda, lakini kwa sababu alifanyia mawazo ya Mungu kazi, ile Mungu aliongea naye kupitia mfalme Sauli, Daudi mpaka leo dunia nzima inatawaliwa na familia ya nani? Ya Daudi. Wayahudi ndio wanatawala dunia nzima. Lakini mawazo ya shetani na mawazo ya Mungu ina sifa mbili peke yake. Ina sifa moja, lakini ikiwa na matokeo mangapi? Mawili. Sikia mawazo ya shetani vile inasema. Tusome kitabu ya Mwanzo sura yake ya 4. Taomba mchungaji mmoja aongezee andiko. Ongezea, mimi natoa sura ya 4 mstari wa ngapi? Mtumishi mmoja, mawazo ya shetani. Mwanzo sura ya 4 mstari wa ngapi? Mstari wa ngapi? Hii ni andiko hata wapagani wanajua. Mwanzo sura ya 4 mstari wa ngapi? Mchungaji Daniel, simama msome. Hiyo vitu ingekutafika tukishapitisha miaka 2 nitakuwa nasimama hapa tu. Tunataka kuongea somo fulani. Nataka mtu njoo atoe hiyo andiko. Mwanzo sura ya 4 mstari wa ngapi?
Mwanzo sura ya 4 mstari wa 3 mpaka wa 6.
Aha.
Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Abeli naye akaleta wazao wa kwanza wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama.
Unaona vile nimewatega na nimefanikiwa. Mawazo ya kwanza ya shetani. Kitabu ya Mwanzo sura ya 3. Nimewatega. Nataka mkomae. Angalia. Mwalimu hataki kuwa na wabebi. Mwalimu anataka kuwa na watu kama kuna mtu ana wivu, kama kunataka mtu, mwalimu anafurahia kuona watu wanajua, watu wanafanikiwa, ndio mwalimu. Mwanzo sura ya 3, sio sura ya 4. Mstari.
Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 4 mpaka wa 5 imeandikwa, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliwafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivyo ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani, Mungu amesema, msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
Sikia. Endelea pointi.
Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza machoni,
Mwanamke alipoona nini? Ilikuwa nzuri machoni,
nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala.
Akala. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema tutapofika next year, Tutapokuwa naanza somo, mimi nitakuwa nasema tu kitabu ya Isaya, kisha nasikia mtu anasema ni sura fulani na mwingine anasema ni aya fulani. Tutakuwa angalia kwa dunia ya kisasa, ukitumika vitu ya kawaida havitafutwi, vitu yenyewe haipatikani ndio inafanya nini? Lazima ujitengenezee watu wawe na hamu na wewe, hata kama wote wanaimbaka, lakini kuna kile vile unaimbaka. Hata kama watu wanachezaka, kuna vile wewe unachezaka. Hata kama watu wanahubiri, wanafundisha, kuna vile wanataka. Sasa Biblia inasema baada ya kumuumba Adamu na Hawa wakiwa kwa bustani ya Edeni, Biblia inasema kila siku Mungu alikuwa anamshikia Adamu na nani? Na Hawa. Kanisa ilikuwa ni bustani ya nini? Ya Edeni. Niko nasikia mhubiri mmoja yuko hapa Dar es Salaam, ni hapa Dar iko nasema, anafundisha, anajulikana sana. Anasema kufungisha harusi kanisani ni ya kipagani, haiko kwa Biblia. Nafuata. Lakini kitu anasahau, kanisa ya kwanza ilikuwa bustani ya nini? Duniani. Kanisa ya kwanza iko mbinguni. Biblia inasema kitabu ya Ufunuo sura 4, wazee 24 wenye wakiti ya Mungu ikaweka katikati, kisha wazee 24 wenye uhai usiku na mchana wanamwabudu nani? Mungu. Kwa kanisa ya kwanza iko wapi? Mbinguni. Lakini kanisa ya mwanzo hapa duniani ni katika bustani ya Edeni. Hiyo ilikuwa kanisa. Na Mungu akaumba watu wawili wa kiroho. Adamu hiyo siku aliumbwa tu, alikuwa mtu wa kiroho. Au alipotolewa ndani ya Adamu alikuwa mtu wa nini? Wa kiroho. Na kwa sababu walikuwa na kanisa, na kanisa lazima ushirika na Mungu. Biblia inasema Mungu alikuwa anashuka kila siku. Kwa hiyo mchungaji alikuwa nani? Mungu. Pastor wao alikuwa Mungu. Kila jioni anakuja kuwahubiri, anaongea nao, anawaambia kila nataka na anawaambia kila usifanye nini, asitaki. Na hawa watu muda wote walitawaliwa na mawazo ya Mungu, maisha yao hayakuwa magonjwa. Muda wote walitawaliwa na mawazo ya Mungu, maisha yao hakukuwa njaa. Muda wote walitawaliwa na kuongozwa na mawazo ya Mungu, kwa maisha yao jina neno mateso na shida haikuwepo. Na shetani hakufurahia hii maisha ya Adamu na Hawa, kwa sababu yeye ndio alianza kuishi hiyo maisha mazuri mbinguni, sasa anaishi maisha ya mateso, akaja. Na kwa sababu shetani ni spirit, ni roho, akaamua kuingia ndani ya nani? Ya nyoka. Na ndio inakuwa ngumu. Mtu shetani anapoingia ndani ya mtu, masikio haiongezeke, kichwa haiongezeke, tumbo haiongezeke, ni ule ule tu, lakini shetani tayari amefanya nini? Ameingia. Na shetani anaweza kuingia kiumbe chochote, akaingia ndani ya nyoka. Na alipoingia ndani ya nyoka, kwa kukuonesha kwamba si nyoka anafanya kazi, nyoka aongee kama mtu, nyoka anaongea kama nani? Nyoka. Lakini kwa sababu shetani alisha, unaweza ona mtu unamuona, unamjua vizuri, lakini baadaye kama shetani anaingia, unaweza kushangaa anaongea namna gani? Anaweza huyu mtu wa kuwaka hivi mbele, huyu mtu wa kuwaka hivi, kumbe shetani tayari amefanya nini? Ameingia. Na shetani alipoingia ndani ya nyoka, akamwendea mwanamke. Makosa ya kwanza ya Hawa kusudi aache mawazo ya Mungu, Hawa alijitoa katika ushirika, akaacha mume wake, akaamua kutangatanga peke yake. Nakwambia mtu wote mwenyewe apatikane kwa ushirika. Angalia, ukikosekana kwa ushirika wa Mungu, uko enda kwa ushirika ingine mbili, uko kwa ushirika wa kibinadamu au kwa ushirika ya kishetani peke yake. Hawa alipotoka katika fellowship hiyo walikuwa nayo, akaenda kujikuta anakutana na nyoka, amuogope kwa sababu kwa wakati ile hakuna shida, lakini anaona ni huyo huyo nyoka, lakini shetani tayari amefanya nini? Ameingia ndani ya nyoka. Na cha maajabu akaongea kama mtu. Unajua mtu sahi angetoroka. Tangu wako kwa bustani hawajawahi kuongea na nyoka, hawajawahi kuongea na mbuzi. Mbuzi anaact kama mbuzi, chura anaact kama chura, samaki anaact, lakini nyoka anaongea na shetani. Adamu akakubali kuongea na nani? Na nyoka. Utajuaje unaongea na nyoka? Utajuaje unaongea na shetani? Shetani haonekani, lakini shetani anaweza kutuingilia sisi wote. Na wakati tu mtu kwako anaanza kuongelesha vitu, maneno kinyume na neno ya nani?
Ya Mungu. Tayari jua shetani amefanya nini? Ameingia ndani. Na nyoka kwa sababu aliingia shetani, anaanza tu vitu, anasema kweli Mungu kweli kabisa alisema msikule hii, msikule hii. Hawa akamwambia Mungu alisema tukikula tukule matunda yote, lakini katikati ya bustani tusile, siku tutakula tutakufa. Shetani akamwambia Yesu, uongo. Mungu alijua mkikula hamtakufa, mtakuwa sawasawa na nani? Na Mungu. Na nijaribu, kwa sababu tunafuatwa kwa mitandao, nijaribu kurekebisha vitu mingi ya uongo. Wanasema matunda ya katikati, kwa hivyo ni uzinifu, ni uongo. Kwa sababu siku Mungu alimuumba tu Adamu na Hawa, Biblia inasema katika kitabu ya Mwanzo sura ya 2, Mungu akawabariki akamwambia mjaze nini? Nchi. Kwa tangu siku tu Adamu Hawa alipatikana, hiyo siku Adamu na Hawa waliishi mume na nani? Na mke. Tunda ya katikati siyo tendo ya sex, no. Adamu na Hawa tayari walijuana wakiwa mume na mke. Hiyo hiyo siku harusi ilifanya nini? Ilibarikiwa. Na ndio mchungaji yuko anafundisha hapa, anafundisha vitu ya uongo. Harusi ya kwanza ilibarikiwa katika kanisa ya bustani ya Edeni, na aliyekuwa na bariki harusi ni Mungu, ndio alikuwa mchungaji. Lakini baadaye ndio wakaja kula tunda ya nini? Ya dhambi. Maana yake nini? Ni kwenda tu kinyume na neno ya Mungu. Mungu akikwambia usifunga leo na ukikosa kufunga unafanya nini? Dhambi. Mungu alimwambia Musa, nena kwa jiwe na jiwe itatoa nini? Maji. Lakini Musa alipochukua tu bakora kupiga, mbingu anasema anafanya nini? Dhambi. Namwambia Mungu, anambia hautaingia tena Kanaani. Kwa sababu aelewe kile Mungu yuko nakwambia, wao uelewe maana yake kwa undani. Lakini Mungu ndiye yuko naelewa maana yake. Kuna mtu ndani ya Biblia namsikilia alikufa kibinadamu, Mungu alimkosea kibinadamu. Prophet mmoja anamtokea mtu, anamwambia mwingine mtoto mwingine mwenye kwa shule ya kiprofeti, huyu yuko prophet na huyu yuko kwa shule ya kiprofeti. Huyo mmoja prophet anambia unipige, chukua upanga unipige, unikate. Kineno ya Mungu ni kuua, kufanya dhambi. Akasema mimi sitakupiga. Lakini tatizo huyu prophet akumwambia sababu. Kuna vitu mingi Mungu anakuambia kwa short, lakini akwambie sababu. Huyu nabii asema hapa, mimi siwezi kukupiga, nitakuwa nimefanya dhambi, nitakuumiza. Akamwambia kwa sababu umekataa neno ya Mungu, hivyo unaniacha tu hapo, unaenda kufa. Yeye anakataa kupiga, anakataa kuumiza, hajafanya dhambi, lakini kwa sababu neno ya Mungu, mbingu amehesabu amefanya nini? Dhambi. Akatoka tu akaliwa na simba hapo hapo, na akamuita mwingine mwana wa manabii akasema unipige upanga, akampiga akakata. Ndio baadaye anakuja kutafsiri revelation, kwa nini alikuwa anaomba apigwe, kwamba mfalme wa Syria Ben-Hadad alikuvamia taifa ya Israeli, akaizingira, anapenda kuipiga, lakini Mungu akamwambia mfalme Ahabu, utaipiga jeshi kama mtu mmoja. Akawapiga, akawapiga, akawapiga. Kisha kuwapiga wao wenyewe, wakati wanakuwa kwa maficho, wakashauriana wakasema, wafalme wa Israeli kwa sababu Mungu wao ni wa huruma, twende kujitoa mateka, watatusikilia nini? Huruma. Walipojileta mateka na mfalme Ben-Hadad, wakasema sisi ni watumishi wako, tumekosea, mali yako yote, miji yako yote tulikuwa tunachukua tayari, tutafanya nini? Tutarudisha. Aliposikie mfalme hawa sasa, nyinyi hata ni ndugu yetu. Akasema, waliposema ndugu, sasa ndio tuko madugu, tuko majirani. Mfalme Ahab akamwachilia Ben-Hadad mfalme wa Syria arudie kwake kwa amani. Na Mungu aliambia auwe watu kwa sababu wanawasumbua. Sasa ndio nabii alitaka Mungu akatuma neno, mafundisho ya matendo. Ambia moja wa wana wa nabii akupige hapa, akukate, kisha funga kitambaa, uende ujionyeshe mbele ya mfalme nani? Na alipokatwa, alipoenda kukaa kwa barabara, mfalme anapita. Alipoona mfalme akalalamika, akamwambia mfalme, mfalme, nina shida. Akamwambia shida yako ni nini? Angalia vile nimeumizwa. Nilipewa mtu nimlinde, nimchunge, ni mtu hatari, Lakini mimi kwa kuhangaika hangaika kushoto kulia, huyu mtu anafanya nini? Lakini ndio nimepigwa na upanga. Mfalme asema umejiamulia tena. Sasa kwanza alikupiga kidongo uliuawa. Nabii akatoa kitambaa. Alipoona akajua ni nabii. Akasema Mungu anasema alikuambia uue watu wa Syria wote wenye wamewatesa kwa miaka mingi na umwangamize mpaka mfalme Ben-Hadad. Lakini amekuja kwa mikono yako, umempokea, umemlisha, umefanya sherehe, unamrudisha kwa mali. Sasa maisha yako itachukua na nafasi yake. Zambi ni kwenda tu kinyume na neno ya Mungu. Waliambiwa wasile matunda ya mti ya nini? Ya kati, si sex. No. Siku hawa walipatikana tu, Adamu nao walikuwa wanaishi mke na Mungu. Sasa makosa ya Adamu ya Hawa ilikuwa ya kwanza kutoka katika ushirika. Na ukiona mtu anapatikana tu hapo, tumeenda manchi mingi tu. Ukiona mtu anapatikana kila siku ushirika, unaona anapotea, msubiri baada ya miezi 6 utaona hali atakuja. Wakati Hawa alirudia kwa Adamu hakuwa ule ule Hawa tena. Kosa ya kwanza, mtu anapotoka kwa ushirika wa kiroho, mahali tunasikia neno ya Mungu, tunaenda kusikia maneno ya binadamu au tunaenda kusikia maneno ya nani? Ya shetani. Na mbaya shetani aonekane ni spirit, anaweza kupitia mtu, anaweza kupitia akili yako, anaweza kupitia mazingira. Na haya maneno shetani, wakati sasa, angalia hawa, pointi ya pili, kosa ya pili yao, wanaongeaka tu watu wangapi? Watatu: Adamu, Hawa na Mungu. Lakini Hawa akakubali kuanzisha mazungumzo na mtu mwenyewe afanyake nini? Aongeake naye. Sisi tunaongea na Mungu, hatuongee na shetani. Tutapowatrain hapa wale watakuwa wanafanya mambo ya delivery. Unapokemea mapepo, mhubiri haongee na pepo, kwa sababu shetani maana yake ni lugha ya Kiyunani, Greek word, maana yake kwa Kiswahili mwongo. Ukimuuliza shetani atakudanganya. Shetani aulizwe, haijalishi wako 600, haijalishi wametoka makaburini, haijalishi sisi watu wa Mungu hatuongee na shetani, lakini tunaongea na nani? Napenda kile makanisa, mumetoka wapi? Oh, tumetoka Sumbawanga. Wetu mko wangapi? Nikapepo kamoja, anajua anasema kiko kamoja, hata tuko 800. Kisha mhubiri mara moja nguvu inafanya nini? Inaisha, anza kuuliza pepo ya kwanza sasa itatoka, ya pili mwili nguvu inafanya nini? Inaisha. Tumeitwa kuongea na Mungu, hatukuitwa kuongea na shetani. Ni mwongo. Na utajua tu unaongea na shetani ni mazungumzo yote kinyume na neno ya nani? Ya Mungu peke yake. Biblia inasema Hawa akafanya hatua ya kwanza kutoka kwa ushirika, akafanya hatua ya pili kwenda kuongea na shetani. Shetani anamletea nini? Mawazo yake ni mawazo ya shetani, na kwa sababu shetani ni spirit, na huyu mtu unapotoka kwa ushirika, kitu na tulisoma jana, mtu anapungukiwa na nguvu ya nani? Ya Mungu. Unapokuwa kwa ushirika, mtu ana nguvu ya nani? Ya Mungu, atashinda nguvu ya shetani. Biblia inasema pointi ya tatu, unajua kisha toka kwa ushirika wa maneno ya Mungu, kitu ya tatu, Adamu Hawa akaanza kuvutiwa na kile Mungu alifanya nini? Alikataa. Shetani akishaweka mawazo yake ndani yako, unaanza kukuta unavutiwa na vitu vyenye Mungu amekataza. Anakataza uongo, unajikuta unafurahia kuwa kwa vikao ya uongo. Anakataza masengenyo, unakuta unafurahia kuwa katika makao ya masengenyo. Anakataza kufanyia mtu mbaya, unaanza kuifurahia, unaanza kuipenda. Hata kwa simu unaweza kukaa kwa simu, unaanza kuangalia tu ile vitu vichafu vichafu, unaifurahia, unaifurahia. Na utaanza kujikuta vitu yote ya mzuri ya kiungu unaichukia, uipende tena. Wewe umejazwa mawazo ya shetani. Adamu na Hawa, hiyo matunda ingine yote Mungu aliwapatia tayari haikukuwa inaonekana tena nini nzuri, lakini ni hii tunda peke yake Mungu alikataza.
Ndio Biblia inasema akaiona nini? Nzuri. Mawazo ya mtu na mawazo ya shetani mazuri. Na kwa sababu unaona ni plani nzuri, ni mpango mzuri, unakuta mtu anaikimbilia kuifanyia. Mpango wa mtu na mpango wa shetani ina upande ngapi tu ngapi? Moja ina upande positive, au uone negative. Unaona tu ni nzuri, hii biashara ni nzuri, hii kitu ni nzuri, hii kitu ni nzuri. Upande mmoja tu, upande mmoja tu, upande. Shetani asubuhi anakuonesha uzuri wake, mchana anakuonesha uzuri wake, jioni anakuonesha uzuri wake. Sasa uko na shauku na kiu ya kutaka kufanyia hiyo mawazo, lakini hatari kitu hautaki kujua. Hautaki kujua Methali 14 mstari wa 12. Jaribu tusome Methali 14 mstari wake wa 12.
Methali 14 na mstari wa 12. Imeandikwa, iko njia ionekane kuwa sawa machoni pa mtu,
Kuna njia kwa macho ya mtu anayeona ni nzuri,
lakini mwisho wake ni njia za mauti.
lakini mwisho yake ni njia ya nini?
Mauti.
Hawa aliona ni nzuri kula nini? Tunda. Lakini kiisha kula matokeo yake mwisho akafanya nini? Wakafa hapa hiyo siku, kifo ya kiroho. Adamu na Hawa walikufa the same day spiritual, ndio baadaye wakaja kufa nini? Physical. Tutaketi chini. Kwa nia, wewe sikiliza. Mawazo ya mtu, mara mingi watu hufanyia mawazo ya kibinadamu na mara mingi watu hufanyia mawazo ya kishetani kwa sababu inaonekana kuwa nini? Nzuri. Hakuna mtu ana plani mambo mabaya kwa maisha yake, haiko. Na maskini na tajiri. Kwanza unisikilize vizuri. Kwanza maskini wana plani, maskini wana ushauri. Hey, utaogopa. Wana mawazo mingi mazuri, lakini mwisho ya siku hawako chochote. Kwa hiyo kama unataka kujua ni mawazo ya kibinadamu, ni ile unaona tu upande mmoja positive, upende kuangalia upande wa pili. Ni nzuri, ni nzuri hiyo safari, ni nzuri hiyo biashara, ni nzuri kwenda kule ng'ambo, ni nzuri, ni nzuri, ni nzuri, lakini mwisho yake, kwa sababu haujui matokeo, hiyo sasa ni njia ya nini? Ya mauti. Baada ya Hawa kula tunda na Adamu, hiyo hiyo siku walikufa nini? Kiroho, wakajiona wako utupu. Kitu ya pili, wakafukuzwa kwa bustani ya Edeni hiyo hiyo siku. Hiyo hiyo siku ndio kukatoka lugha ikuwepo. Mungu akawaambia watakula kwa nini? Kwa jasho yao, kwa shida. Mateso ilianza ikuwepo. Mtu anapofanya mawazo ya kibinadamu anatumia mawazo ya kibinadamu, na mtu anapotumia mawazo ya kishetani matokeo yake ni kifo. Utakuta kila kitu kinaharibika, kwa sababu shetani ana mambo tatu: anaiba, anaua, anaharibu. Utakuta ujana inaharibika, kazi inaharibika, ndoa inaharibika, uchumba inaharibika, masomo inaharibika, kila kitu inaharibika. Na kwa nini inaharibika? Kwa sababu kwa kichwa ya mtu tayari shetani amejaza mawazo ya nini? Ya kishetani, mawazo. Na unaona ni wewe tu uko unafikiria, ni mawazo yako mzuri, ni mipango. Hakuna mtu anapanga mambo mabaya kwa maisha yake, haiko. Kila mtu anapanga mambo mazuri, lakini kwa bahati mbaya hiyo mambo yote tunapanga hatujue matokeo. Anayejua matokeo ni Mungu. Sasa ndio Nehemia akapata mawazo mazuri, na ninajua hapo na mawazo mazuri Mungu ameweka kwa moyo, lakini kusudi mawazo ya Mungu itoke kuwa mawazo igeuke kuwa kweli, inahitaji mambo tisa. Tunaweza kuita mawazo ya Mungu, tunaweza kuita ndoto, maono. Kuna watu wana mawazo nzuri ya Mungu, Mungu ameweka kwa mioyo yao. Nehemia, Mungu aliweka mawazo mazuri ya kujenga mji wa Yerusalemu. Nehemia, Mungu aliweka mawazo mazuri ya kutoa ndugu yake katika utumwa, lakini kusudi hiyo mawazo itoke kuwa mawazo na igeuke kuwa kweli, ilihitaji mambo tisa. Sasa tunataka kuangalia sasa vile mawazo, na kuna watu walipewa mawazo nzuri ya Mungu, watakufa na hiyo mawazo.
Inabaki kuwa mawazo. Kuna watu walipewa ndoto nzuri ya Mungu, watakufa, itabaki kuwa ndoto.